Sasa Mheshimiwa Waziri na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Lile ombi ambalo tulisema ni waraka wetu, naomba basi niliwasilishe kwako ili ikupendeze utufikishie kwa mama yetu Rais Samia. Wazo hili ni kwamba hapo kabla Tanzania ilikuwa mwanachama wa mpango wa ubia wa serikali huria OGP, lakini baadaye tulijinasua tukatoka, na mifumo yetu sasa hivi kwa kweli mnachokifanya kwenye Jamhuri ya Muungano mnafanya yale vizuri kabisa. Sasa tulikuwa tumeandaa sababu za kwa nini turudi kwenye OGP na faida tutakazozipata kama nchi tukirejea huko. Sasa kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, OGP imejengwa katika misingi mikuu ya utawala bora ambayo ni uwazi, ushirikishwaji wa wananchi, uwajibikaji na uadilifu, na teknolojia na ubunifu ambao unaonekana kuwa mwelekeo wa sasa wa viongozi waliopo madarakani. Sasa mpango wa sasa wa maendeleo wa miaka 5 unasisitiza juu ya ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi katika programu mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Waziri, kwa hizo pointi mbili tu tayari tunaona ni kwa nini tusirudi kwenye OGP. Lakini pia sababu zingine ni pamoja na kuwa OGP ni chombo chenye nguvu cha kufikia vipaumbele vya nchi nzima kwa serikali ya Tanzania na sisi watu wa zake. Kwa hiyo tutaongeza kinachoitwa civic space kupitia hii OGP kama tukirudi huko. Lakini pia katika ngazi za kimataifa, OGP inaweza kusaidia kutoa jukwaa la kikanda na kimataifa ili kuonyesha na kukuza juhudi za wazi za serikali ya Tanzania na jukwaa la kubadilishana uzoefu baina ya serikali yetu na serikali nyingine na nchi zingine huko Ulaya na mabara mengineyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua OGP inatoa mfumo wa hatua madhubuti katika kufikisha azma nzima ya serikali kuhusu sera ya umma katika ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, ahadi za OGP tulizoziweka kipindi tunajiunga zinaweza kuzingatia kufanya huduma za umma kuwa za manufaa na ufanisi zaidi na zaidi na zaidi, pia kuchochea ukuaji na uchumi kupitia uvumbuzi na uwazi, kupambana na rushwa, kutumia teknolojia vizuri ili serikali iweze kufanya kazi kwa uwazi zaidi na kwa usikivu zaidi kama ambavyo mmefanya, na ili hapo hatimaye tuseme kwamba serikali hii ni ya kwetu na tunazidi kujivunia. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, mfikishie salamu hizi mama kwamba OGP huwezesha ushirikiano wa kweli na jumuiya za kiraia na watetezi wa haki za binadamu ambao uko nao hapa siku ya leo. Nikaona sio mbaya nikimalizia kusema kwamba hapo awali OGP imesaidia kuanzisha midahalo kwa ajili ya utatuzi wa matatizo ya pamoja katika nchi shiriki. Yani conflict management skill, process na forums zimesaidiwa kwa hali kubwa sana na OGP. Kwa hiyo OGP inakuza mzunguko wa kuaminiana kati ya watendaji wa serikali na wenzao wa mashirika ya kiraia na umiliki wa pamoja juu ya ajenda za mageuzi. OGP inatoa fursa bora za kubadilishana na kuwezeshana mbinu bora, na nyingine umezisikia hapa. Wanasema watu hawa kwamba sisi tuletee hizo kamati, kuna watu wa kuzitrain wako hapa. Kwa hiyo ule ushirikiano once tukiingia, na maana tutazidi kupolish mahusiano yale na kuboresha. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, OGP inahakikisha uwajibikaji na kujifunza ili kuongeza mafanikio ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo zikiwemo hizo ONOD na mipango mingineyo. Na pia kuna mbinu katika OGP inaitwa IRM, uratibu huru wa kuripoti. IRM ina mbinu thabiti ya kutathmini maendeleo ya mpango wa utekelezaji, kuajiri watafiti wataalamu wa kujitegemea nchini ambao wanafanya kazi pamoja na timu ya kimataifa ya usimamizi na udhibiti wa ubora wa OGP na jopo la wataalamu wa kimataifa. Hivyo Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia muda, mezani hizi document tutaziandika vizuri na viongozi wetu wa mtandao watawakilisha kwenye ofisi yako kwa lugha zote mbili. Hawa jamaa walioko hapo wamesoma English medium na wenyewe unaona, pamoja na kwamba wanaonekana ni wa zamani sana, lakini na wenyewe walisoma English medium wa. Kwa tutakuwakilishia haya maandishi Na kuyafikisha ofisini kwako kwa kuzingatia itifaki zote, na kwa yote yaliyosemwa leo tunaamini huwezi kutuangusha hapo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante mno.